Hi guys, welcome to my channel. In case you're new here, please consider subscribe, like, share and comment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa au kutune in channel hii, tafadhali kitu cha muhimu ni kusubscribe hapo na kulike, kushare na kucomment. Una swali lolote uliza hapo chini. Kama unavyoona kuwa mimi hapa na kuwepo nikiwaelimisha watu ambao wanasafiri kwenda ughaibuni, wanatafuta kazi, wanasema dada, tunapataje njia za kupata kazi, vipi tunaishi kule? Jiepushe na matapeli wa mtandaoni. Watu wamekuwa ni wengi ambao wanadanganya kuwa bwana, kuna kazi hivi na hivi, tutakupeleka ulipe pesa kiasi kadhaa hivi na hivi na hivi. Sikatazi kuwa kuna watu wanatakiwa utoe pesa ili upate kazi, lakini jiridhishe kwanza sehemu unaopeleka pesa ni salama. Je, hawa watu ni sahihi wanachokiongea au wanaongea tu ili waweze kunitapeli pesa zangu? Alafu mwisho wa siku tumekuwa tukisikia lawama, oh, kuna watu wamekuwa ni matapeli, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo mambo ni mengi, watu wanatafuta pesa kwa njia nyingi. Mimi hapa nimekuwa nikielimisha watu ambao wanaenda ughaibuni, wanaishi vipi, wanapataje kazi, inakuwaje, yote maswali, kufika kule uishi vipi na nini, yote maswali yako unayapata hapa. Tafadhali usisite kucomment hapo, uliza chochote ili uweze kuelekezwa. Leo hii nimekuja na story ambayo inawahusu wale wote ambao wapo kule kazini na wengine wapo wanataka kuondoka kwenda kazini, lakini wana maswali ambao wanajiuliza, je, nikifika kazini au je, nipo hapa kazini, pesa zangu nazitunza vipi? Yaani naziweka vipi pesa zangu? Pengine wewe hutaki kutuma, pengine wewe hutaki kujenga, pengine hutaki kufanya chochote, lakini unataka ukatafute pesa urudi nayo mkononi, ukifika ujue unafanya nini. Swali ambayo unajiuliza ni vipi utaweza kutunza pesa zako ili ziwe salama. Pengine ukirudi ukute matunda yako ndo haya hapa, uangalie kwa mikono yako miwili kuwa sasa ndio pesa ambayo nimeenda kufanya kazi huko, nataka nifanye moja mbili tatu. So watu wote wakienda huko labda wanataka wanunue nini, nyumba, sijui wajenge. So, wengine anataka rudi na pesa zake cash afungue biashara, au kuna mwingine alikuwa na biashara sasa anataka kuongeza hivi na hivi, mambo yamekuwa ni mengi. Tafadhali angalia video hii mpaka mwisho ili uweze kupata majibu, utatunza vipi pesa zako. Ehe, karibuni tena, tuendelee na mada yetu ambayo inasema utatunza vipi pesa zako au utahifadhi vipi pesa zako baada ya kuwa pale ughaibuni au baada ya kufika kule kazini au tayari upo kazini unawaza pesa zangu nitahifadhi vipi. Moja, usikubali pesa zako akuhifadhie mtu au akuwekee mtu au akutunzie mtu. Hapo nadhani umenielewa Kiswahili fasaha kabisa. Sio kwa yule bosi akwambie nikuwekee pesa, kataa. Sio kwa ndugu yako yoyote ambaye umemwacha nyumbani akakwambia tuma pesa zako niwe na kuwekea, kataa. Sio kwa mtu yoyote akwambie fanya moja mbili tatu, kataa, kwa sababu hujui huyu mtu anataka kufanya nini. Sisemi kuwa kuna watu wote ni wabaya, simaanishi hivyo, msinielewe tofauti, ila tu kitu chako tunza mwenyewe. Kama hujafunguliwa account kwenye ile nchi pale ushafika kazini, unaweza ukaziweka mwenyewe zile pesa. Jamani, pesa sio kusema labda ndio magunia kama magunia ya mahindi kuwa nitahifadhi wapi. Hapana. Unaweza ukatafuta sehemu kwenye chumba chako, sehemu ambayo ni salama, ukazificha pesa zako. Umeona labda kwenye chumba chako hakuna usalama. Unajua jamani, pesa mtu anajua jinsi ya kuhifadhi na hifadhi vipi. Tafuta popote ambapo unajua hapa pesa yangu nikiweka iko sehemu salama. Umeshindwa hivyo vyote, chukua hata kamba tuwe funga mwilini, landa nayo hiyo, au vipi? Si vibaya, si watukani, lakini ukweli ndio huo. So nataka pesa yako kuitunza bwana, itunze. Pengine hapo hujapata mtu wa kukuwekea. Yaani hujapata mtu kusema labda sijui anifungulie account au nifanye hivi na hivi. Hiyo itakuwa ipo salama, kwa sababu imekuwa ni kesi nyingi, mabinti wengi wanaenda kufanya kazi au vijana, anakaa kwenye mkataba wake wa miaka miwili mitatu mpaka minne, anarudi nyumbani aangalie kitu chake ambacho sasa alitengeneza, pengine alikuwa anatuma pesa, anafanya hivi, anakuta hamna. Umepoteza muda wako bure. Pesa zako, njia kubwa ya kutunza, waambie hawa watu wakufungulie account. Wameshindwa kukufungulia account, Tunza mwenyewe pesa zako, angalia njia, sehemu ambayo utajua niweke wapi ili pesa zangu ziwe salama. Hiyo ndo njia halisi, kwa sababu sio watu wote wakifunguliwa account wana uzoefu wa kuangalia ile pesa kwa labda nimewekewa au sijawekewa. Pia hicho kitu nataka muelewe, yule ni binadamu na wewe ni binadamu. Unaweza ukamwambia nifungulie account, akakufungulia, alafu ukawa wewe ni changamoto kuigundua ile benki baada ya kuwekewa pesa inaonekana vipi, wapi niangalie, yani ule ujuzi wa kwenye simu. Ukiona si mtundu wa simu, si mtundu wa mambo ya benki, sikushauri ufungue hiyo account, kwa sababu unaweza ukafunguliwa account alafu usielewe pesa zako zilikuwa zinaingia vipi, ni shilingi ngapi, na nikiangalia zimeongezeka au zijaongezeka, naangalia vipi. Sikushauri ufunguliwe. Sisemi wale mabosi labda ni wabaya, hapana. Hiyo ni usalama, kwa sababu yule ni binadamu na wewe ni binadamu. Pesa zako ukifika kazini zitunze mwenyewe. Umeshindwa kutunza kwa njia ya benki, angalia mwenyewe jinsi ya kufanya kuzitunza pesa zako. Achana na ile design ya kusema oh, natuma nyumbani wanifungulia account, wakisha kunifungulia account mimi nitakuwa natuma, siku nikifika nitaenda kutoa. Jiulize maswali, unafunguliwa account na wewe haupo. Namba ya siri yuko nayo yule mtu ambaye ulikuwa unampa pesa. Anachukulia pesa popote anapotaka muda wowote, wewe humuoni. Kumbuka wewe una mkataba kule kazini muda wa miaka hiyo miwili. Na huyu ni binadamu na wewe ni binadamu. Kwa hiyo please guys, kuwa makini na pesa zako ambazo unazitumia mwenyewe, jasho lako, zichunge, ujue jinsi utakavyoziweka. Acha kuogopa kuwa wanasema ukifika Uarabuni watu wanapigwa, pesa wananyang'anywa. Kwa hiyo bora mimi nikifika kule nitaanza kutuma pesa kila mwezi, natuma nyumbani kila mwezi, natuma nyumbani. Ondokana na hiyo tabia ya kukaa ukafikiria hivyo, hiyo iondoshe. Unaweza ukasema bora nitume nyumbani wananihifadhia, kwa sababu hapa nilipo kazini watachukua pesa hizo wataninyang'anya, alafu kule nyumbani ukokuwa unatuma wakazitumia zote. Ukaanza ningejua niziweke kule kule, lakini hiyo ningejua inakusaidia nini? Haisaidii kitu, tayari umeshapoteza pesa zako. Kwa hiyo please, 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 pesa zako mwenyewe ujue jinsi ya kuzitunza. Kama hujafunguliwa account, zitunze mwenyewe. Chumba chako kipo salama, funga hata kamba, tembea nazo mwilini, hizo ni za kwako. Hawezi mtu kukutomasa mwili wako, mbona hapa pamevimba? Hapana. Tunza pesa zako mwenyewe ili kuepukana na ugomvi wa familia, ndugu na jamaa na watu wote walio kuzunguka, kwa sababu utakapompa pesa zakizitumia, huo ni ugomvi umeanza. Asante sana, nawapenda na wajali. Tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Video hii usibaki nayo, mpe na mwingine.